Elisha Ngambiye, mtoto wa Yesu. Biblia inasema tusimzimishe Roho wa Mungu, ila wanadamu ukengeufu umezidi siku hizi za mwisho. Roho anapotaka kuzungumza nao wanadamu, wao waangalia saa zao walio wengi, waonekana kwamba Roho anawapotezea muda wao wa kufanya mambo yao. Roho anapotaka kuzungumza nao kupitia nyimbo, Roho anapotaka kuzungumza nao kupitia watumishi wa Mungu kwa neno la Mungu, wao wanaangalia saa zao, waona kana kwamba Roho wa Mungu anawapotezea muda wao wa kufanya mambo yao, ila wakiwa katika mambo yao, vikundi vya vikoba au katika biashara, ao wanadamu wanatamani
Wanatamani muda uongezwe,
wakiwa wanafanya kazi usiku, wanatamani kusikuche
wanatamani kama Yoshua.
Wanaofanya kazi mchana wanatamani jua lisizame, waendelee kufanya kazi.
Wanatamani muda uongezwe kama Yoshua. Wanatamani muda uongezwe,
waendelee kufanya kazi,
wanatamani muda uongezwe kama Yoshua.
Jamani, wanadamu wanashangaza,
Wanatamani muda
wakifanya kazi usiku wanatamani kusikuche,
Wanatamani muda uongezwe
wafanya kazi mchana pia, Oh, jua lisizame kama Yoshua alivyosimamisha jua.
Yoshua.
Kiukweli wanadamu mnashangaza, kiukweli mnasikitisha sana. Mtumishi wa Mungu anaposimama kuhubiri, msimkatize. Kuimba, msimkatize. Huyo ni Roho wa Mungu, yupo kazini kwa ajili ya kuwatengeneza watu wa Mungu kuwa vyombo vinavyofaa. Maana Mungu hapendi hata mmoja angamie. Ndiyo maana anawatumia watumishi wa Mungu kuhubiri. Yeah. Oh, maredioni msiwakatize, makanisani msiwakatize, hata kwenye vyombo mbalimbali vya habari msiwakatize watumishi wa Mungu wanapotoa neno kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya neno, jueni kwamba huyo ni Roho wa Mungu anaizungumza na watu kupitia hao.